Yo, what up, my people? This is your guy Swifa in the building, LT Podcast. Here we share the information, we educate ourselves, we have fun, we talk the reality 1on1, no hard feelings. First of all, thank you so much for making us number one podcast. Kaboom!
Majaribu yakija.
Yu mwema nyumbani.
Ah.
Haleluya.
Mimi sina kitu naweza sema hapo, siwezi.
Si ungeenda Zanzibar? Kuna hizi awards zilikuwa huko.
Hiyo truth.
Yeah.
Asi nilikuwa huko.
Ulikuwa huko? Mbona hukushinda award ama ulishinda nini?
Ah. Nani peke yake ndiye alinunua hiyo kitu.
By the way, si unakuwa msanii, si ungeenda huko?
Bien peke yake ndiye alinunua.
Eh?
Hao wengine nilifagia vibaya sana. Akina Diamond niliweka kando.
Uko sure?
Bien alinishinda kitu kadogo tu hivi.
Ah.
Mm. By the way, uliona aje hizo awards za Trace Awards?
By the way, nani alishikwa na uoga ama ni sauti yake inakwanga hivi?
Nani?
Mario.
Hiyo.
Ai.
Wewe ulimuona aje?
Usikize
Uliwatch hiyo kitu?
Mario ni kama alitense. Mario ni kama alitense. By the way, alikuwa na sauti nyingine iko ni kama iko na baridi, iko na uoga, iko chini.
Sasa alitense aje wewe mwenyewe wimbo inasema aje?
Ni kama alifika alitense by the way.
Wimbo wenyewe unasema kile kibaridi cha asubuhi. Sasa sure.
Ah, alikuwa anasema kile
So kwake
Eh?
alikuwa anasema kile baridi ya asubuhi.
So mi naona like
Like unaona ungesikiza hiyo sauti yake vizuri. Si ati ni hiyo kibaridi. Unajua mtu muoga unaweza sikia huyu mtu ametense. Kuna vile anasikia ni kama sauti yake inatetemeka kidesign fulani.
mi naona ilikuwa sawa juu wimbo ilikuwa pia iko na part ya kibaridi.
Alitense.
So unaona? So alikuwa like anajaribu kuelezea watu hii kibaridi.
baridi ilimuingia, aliimba baridi ikaingia kwa mwili.
Elimu So alikuwa sawa kibaridi, at least alifikisha message ya kibaridi.
But lakini ungekuwa charge, ungekuwa huko sasa, wewe ungesema ni akina nani, wasanii wa gani walifanya vizuri? Achana na yule mwenye alisema sasa. Okay, unaweza muweka, haina shida, but according to you ni wagani walifanya vizuri?
Ni ya juzi.
Tunaongelelea nini ndugu yangu?
Ah, kulikuwa na Diamond, kulikuwa na Nandy alikuwa, Zuchu alikuwa,
Nandy, Zuchu, alafu kulikuwa na Mario,
Kwa hiyo
Maria alikuwa.
Na kuna huyo Jitu, wewe si BN, anza na jina, anza na heshima.
Kenya ni kulikuwa na Bien.
Yeah?
Bien.
Sawa. Uh-uh.
Mimi namjua kama Bien.
No. Anza, unajua hiyo jina saizi kuitamka, hiyo jina saizi kutamka unafaa unaitamka na heshima.
Anajitanga chitu.
Unaona?
Kuna kwani anajitanga chitu ama ni wewe ndio unampandikia sana?
Hmm? Hiyo ni Jitu, unaona?
Okay, kwa wale watu walikuwa huko ni akina nani ama ni nani una feel like alifanya vizuri?
Ah, unajua mi kulingana mi niliwatch as in niliona wote venye waliperform. Na wasanii wengi kwa mind mimi nili wewe usitake kujua, acha nikupee tu story.
Ulikuwa huko? Ah, ulikuwa huko?
Kwani inaweza kuwa nilikuwa huko.
Sawa.
So like hiyo kitu ilikuwa sawa. Lakini wasanii wengi wale wengi niliona ni kudance tu, walikuwa wana concentrate kwa kudance wengi. Wengi yani
Kwa dance nani uliona alifanya vizuri?
kwa dance. Kwa dance naweza sema Mario alijaribu pia madansa wa Mario alafu pia wa Platnumz. Lakini ukiangalia kitu ilifanya labda TZ wa wagongwe ama hao wengine wa wagongwe, wengi walikuwa wanafikiria kudance, unaona? As in wengi wamechukulia kuwa music imekuwa siku hizi ni kudance ndio inafaa ikuwe perfect, si vocals. Na ukiangalia Bien, hata ukiangalia show zake by the way, yeye hakuwa anaruka ruka ama hakuwa na dance. Labda kitu alikuwa anafanya tu ni hii moja hivi, si unaona? So vocals zilikuwa sawa. So like venye alikuwa anaimba yani ni unique. Hata msee ukitaka nini huwezi ukaona, hakuna kile unaweza ona huko.
Unajua kuna kwanga tofauti ya na live band na ile instrumentalist.
Na studio nini
Live band unajua ni wewe uimbe.
wewe
Hiyo ndo kitu ilitoa wase wengi nje.
wengi nje.
So wase wengi walienda huko ni kama bado wako na beat ya kuimba nayo wrong. Unaona?
Mpaka sasa unajua unapata mpaka mzee anaambia like mzee ndio unafaa, wewe ndio unafaa kuimba, lakini unaambia mfans hebu na nyinyi imba. Unajua?
Eh,
So ni kuonyesha ni kama unajua mostly kama wasanii unapata kuna ile part yenye unajua kama msanii, by the way, msanii yeyote yule mwenye yeyote mwenye anasemanga ati kitu cha hii hapa nini muongo. Msanii yeyote kuna mahali anafikanga stage lines zinapotea. Zinakataa kukam kabisa.
uoga ama nini nini inafanya zipotee?
So, eh? So unapatanga umesahau.
Ni zako, mbona zipotee?
Unapata kalaini kamoja umesahau, so unapata unaambia maybe mafans waimbe ama unakaa ni kama umenyamaza hiyo part, but in mind unakumbuka. Inakuanga tu kanapotea kalaini fulani kanapotea kabisa. Unapata unaendelea kuimba na maybe unaacha beat inacheza ama unaambia mafans hiyo part nyingine inakuja. Ama unaanza kuna song fulani unapata uliimba kitambo, umekaa kaa kitambo before you perform. Unaona? Song kama hizo unapatanga lines zinapotea. But mingi tunajua kwa live performance unapata ni wewe ndio unafaa uimbe. Uimbe ile kitu wewe uliimba. Unajua huko ni kitu unachezewa tu live. Ni band tu upigiwe wewe ucheze line yako. Si place yenye unaanza kuambia tena mafans, oh mafans sijui nini tena imba sijui unaacha kuimba sasa unataka kudance na hizo na mabeats zenye unacheza hapo nini nini. Inaonyesha ni kama kananiwa kidogo.
So kwa wale wenye walikuwa huko, ni akina nani walifanya vizuri?
Wewe uliona nani alikuwa akicheza vizuri? Uliza swali. Juu kama Suju mimi nisema Suju alijaribu.
Huyo ndo alifanya vizuri.
Alijaribu.
Juu ni mwanamke ama juu mbona hakushinda kama alifanya vizuri?
Asini mwanamke unajua? Unajua kuna kufanya vizuri na kuna kushinda. Na unajua kwa kitu yoyote by the way, kuna mwenye anashinda, kuna mwenye anashindwa. Na wote wanafanyanga vizuri.
Ah, okay, nani alifanya vibaya sana?
Eh? Vibaya.
Eh,
Vibaya na siwezi sema kuna mwenye anafanya vibaya sana, but kuna zile challenges kidogo kidogo zinafanya unapata zimekutoa nje kidogo.
mbona vizuri uko nao, vibaya hakuna?
Kuna zile vitu ndogo ndogo zenye hata wewe mwenyewe hukuwa una expect. Unajua unaweza kuwa umeperform vizuri, umeimba vizuri, but juu voice yako ilikuwa chini, wanasema ni kama hukuwa umejiamini.
Eh,
Unajua wale majaji huwezi jua wanaangalianga.
wanaangalia kila kitu na kila kitu ni max, kila kitu pia inaweza kutoa.
Unaona? Na kila kitu ni marks, lakini huwezi jua kuna kile ile main key wako nayo. Ndio kama kila mtu aliimba.
Mm.
Si ndio? So but kuna ile part fulani unasema maybe wanataka kusikia tone yako, voice yako vile inatoka. Ni vile hiyo song the real original song iko hivyo ama wewe ni vile like original yake na hii unajua band hiyo live band na original hakuna tofauti. Tofauti yenye iko ni una sing along ile kitu inachezewa hapo.
Na pia ni live, si hujajificha kwa karoom.
Unaona? So unajua kama maybe hawa wasanii kuna wasanii tunakuwa na challenge yenyewe maybe huwezi enda like uende studio uimbe kitu yote, tuseme maybe kama ni verse yote once, yule maybe useme Yesu nilikuwa wakata hapo tena ufix kengine, wakata hapo tena ufix kengine.
Mm. Mm.
So hiyo ikikuja kwa live by then kwanga live band by then ndio unaonanga the msanii ni nani.
Eh, so kumaanisha unajua wasanii wengi inafaa live band inaweza kusaidia. Unaona live, hata si live, ukiwa na kitu kama kwaya, unaona ukiwa kama venye tuko watatu hivi, inafaa pia sisi tukuwe na kwaya. Kwaya inakusaidia vocals, unaona
Haya kufanya
Kwa kufanya.
si ya kuimba tu, mna train, mnapiga tizi ya kuimba, si ya kuinua juu.
nikuimba nyimbo.
Unaona, hiyo itakusaidia. Lakini ukisema eti wewe unangoja studio uende tu studio record eti alafu ukiitwa mahali show upige show live alafu ha?
Lakini mbona tuseme ukiangalia vizuri, ukijaribu kuangalia wasanii wakubwa walikuwa huko kama TZ ilikuwa na wasanii kama tuseme watano. Ukiangalia Kenya kulikuwa na mmoja peke yake.
Mshale, mkuki.
Sasa na wa TZ ukiangalia tuseme hata numbers unapata wako juu kuliko hata huyu Mkenya mwenye alienda huko, but huyu Mkenya ndo alishinda. Tuseme sasa ukicompare Diamond na Bien, of course Bien ako level yake, but Unapata Diamond anawekwa kama ndo kusema hapa East Africa, but hakushinda. Ni nini unaona inaweza kuwa ndo reason as to why hakushinda?
Mi personally mi nafikiria ni Diamond, maybe unajua kuna wale maybe okay, Diamond anaweza kuwa like ni msee ni mnoma akiwa kuna beat kwa kuimba kusing along ako sawa, but the performance like haiko sawa kwa kuperform like live live haiko sawa. Mimi nasema maybe ndio kitu ilifanya Bien akashinda Diamond hakushinda. Maybe Bien kwa kuperform ni msee mwenye ako real, unaona, mwenye ana perform kitu kwa perform. Unajua kuna wale wasanii mwenyewe ni wa kuimba but hawezi perform, performance yao iko poa, na kuna msee mwenyewe anaweza perform fiti but hawezi imba, so anaandikiwa nyimbo, unaona. So mimi personally maybe naweza sema maybe kitu yenye ilifanya Bien akashinda Diamond hakushinda, maybe Bien ya performance yake iko fiti kuliko ya Diamond kwa kuperform ako sawa.
Sasa unaona ukiangalia Bien na Diamond kuna kitu moja unaona Diamond, the reason as to why kila mtu almost anamuita mnoma ni the way amejieka, branding yake, like the way amejipackage kama msanii iko tofauti sana, iko level ingine yenye wasanii wengine hawajafika. Like ameweka hii music imekuwa kama like ni biashara fulani, kampuni fulani yenye amewekeza huko sana, amefocus huko. Ndio maana hata unapata kuna kiki, kuna vitu mingi zinasukuma hiyo music yake. But ukiangalia kwa Bien, Bien ni mtu ako na talent ile naturally iko kwake, but kidogo ukiangalia the way amejibrand unapata haiko same level yenye Diamond ako.
Haijafika hiyo standard.
So na kitu ingine, by the way, watu hawa watu tu wenye tunasikiza music yao ya hao watu wawili, tuna tend kuangalia sana mtu wa kiki, mtu mwenye amejiweka sawa nini nini, but unapata Bien watu wanamsikiza ni wale watu wana understand hata music, wale watu wanataka kusikiza kitu yenye maybe hata ina make sense ama inakaa tu genuine tu music yenye iko sawa.
Inaongelea
So unapata Bien anapata mafans wenye ni wale watu wana understand, wale watu wana mtaka tu naturally venye yako, but majority unapata wanataka hizo kiki nini nini, na unapata music ya mtu kama huyo inapata inaisha tu, lakini music ya Bien ukiweka hata kwa nyumba unaweza tulia tu, inaingia vizuri, like ni kitu fulani na make sense.
ni wajeni.
By the way, mimi kama mimi nikiwa tu kwa nyumba ama nimetulia, niweke hata music ya Bien, like siwezi feel kama nime like siwezi feel vibaya, like naweza kusikiza tu, ni kitu na vibe nayo, ni kitu ina make sense, ni kitu inaingia vizuri, hata the way amejieka ama icompose ni kitu iko sawa.
Unajua
But ukiangalia music ya sema ya Diamond ama ni kuna vitu fulani haziko ama kuna the way ameiweka,
unajua hizi ni mostly ukionanga tuseme kama ngoma za Diamond mingi. Okay, ngoma za Diamond mingi ni kali na zina trend, si ndio? But ukijaribu kuangalia ni kitu yenye ita last for long. Like hiyo ngoma ni kitu sasa iko maybe iko seasonal. Unaona?
ndio hiyo anasema
So but ukipata msee kama Bien ni msee mwenyewe akiimba ngoma fulani mpaka unajaribu kurelate.
na hiyo situation.
Unaona? Na situation. So unajaribu kurelate na hiyo ngoma, alafu ukiangalia ni ngoma yenye ukirelax tu hivi unaisikiza una feel kama ni wewe ameimba, unaona ni kama mpaka hizo lyrics like zinakuingia tu.
Alafu kitu ingine na Diamond, In terms of production, anatend sana kuinvest kwa production. Ukiangalia hata video ya Diamond yenye ameshoot inakuwaga ni kali.
Sana.
Ni storyline yenye ni iko fiti, locations ziko sawa, kila kitu iko sawa, lakini ukikuja tu kwa, that's why nimesema kwa Bien na Diamond unapata branding na packaging, like unapata the way amejieka ni tofauti.
Iko tofauti.
Hiyo ndo at least naweza sema ndo difference kubwa ya Diamond na Bien.
Kwa branding nao kuna tofauti kubwa. Hiyo nayo hatuwezi danganya. Iko kubwa sana.
Lakini na kuna wasanii wakubwa, according to me na feel like maybe wangekuwa huko kutoka side ya hata TZ.
TZ.
Ya ukiangalia kama Barnaba Classic. Wajua wanakuwaga ni msanii mwingine mnoma, lakini
Alikiba pia angekuwa huko. Alikiba unajua anakuanga alitokanga.
Alikiba alikuwa, lakini alitoka. Alikuwa huko but alitoka mapema. But by the way ukiangalia kwa live performance hiyo, ukiangalia Barnaba, maybe tena uangalie tuseme mtu kama Mbosso, au ndo watu
Sisi tunaangalia
hata kwa Diamond kidogo hawezi wafikia.
Unajua by the way, yeah, mi sometimes na feeling ukijaribu kwamba Diamond na Mbosso tuseme like hiyo, tuseme ile yenye una sing tu live like hivi, like hakuna nini instrumental nini, ile inaitwa sijui ni ya acapella ama nini, acapella hiyo
na kapela ndio hiyo.
Na capella.
something. Mbosso anaweza kuwa like ule mzee, unajua ukiangalia hata walitoka kwa hizi, walitoka kwa band, si ndio? Ni mzee mwenye alikuanga ni Mbosso anakuanga ni mzee mwenye ako tu yani naturally talented. Ni mzee mwenye kitu ina flow tu, lazima ni kama zina flow tu, vitu flow
Si hata talented bana. Unajua unaona ku perform live hiyo kitu inafaa pia uko na sauti ya perform live.
Inataka
Unaweza kuwa mkali venye ulisema hapo, mkali wa ukiwa studio, ah, we ni mnoma, lakini ikifika live hiyo sauti haiko.
uone.
We ni mnoma ndio hata really, lakini sauti ya kuperform
hauwezi perform.
hauwezi perform.
But pia na najua talent unaweza kuwa nayo, practice haufanyi. Hiyo pia inaweza kuangusha.
Eh, inaweza changia hata ukiwa mnoma, unajua kama unaona kama wasaidiani, ukiangalia pia yeye alikuwa kwa bandu, huyo ni Mbosso, si unaona?
Bien, unajua there is a reason as to why Bien ana outstand kila time. Like unapata ako huko, ako yeye.
Eh.
Na nilikuja kunotice huyo mzee huwa anajiaminianga vibaya sana.
Na kitu ingine ukijiamini. Tuseme sasa ukiangalia Marioo aliingia stage like maybe alifikiria akasema wacha nijaribu kuimba kama Bien, venye Bien huwa anaimba.
Mm.
Like aliacha kukua yeye
Eh.
Yeah,
akajaribu kukua
mzee
Akaona
afit akuwe mtu
mwingine.
akaona venye huyu msee anaimba watu wanapenda, labda nikiimba hii itaenda.
mwingine. Wacha hebu wacha nijaribu, maybe nijaribu nikuwe mtu like, unajua alifika huko akaona hii ni platform kubwa, wacha nijaribu kukua mnoma,
That's
Mm.
akaacha kukua yeye. So sometimes hiyo ndo kitu inaweza kutoa.
That's why niliona by the way mimi nayo sitasema kusema huyu jamaa alitense. Kutense na alitense. Kitu ya pili ni yeye maybe alijaribu tena kukuwa msee mwingine akasahau kuwa yeye.
Mwenye si yeye.
Unaona? Na that's why mimi niliona hata alianza kusing along kwa song ya nani na part ya Bien kwenye anafaa Bien akiimba naye ana sing along part yake. Unaona? Ni kama hii part inaku nice. Like una feel inafaa kuwa yako ama ni nini?
Si
Unaget?
mi kitu kama hiyo ndio nilijaribu niliona nikiangalia
Like alikuwa anapata hiyo flow sasa inaenda naye.
Lakini
But ukiangalia music mahali imefika saa hii, unapata hata kama huna talent utaweza, kama uko na pesa unaweza uenda
Impact.
Msee yote anaweza imba.
studio, unaingia studio tu, producer wacheze kama yeye.
Eh,
Unaona msee yeyote anaweza imba. Kwa sababu studio by the way, si hata wewe unajua. Studio si ati lazima ati sasa wewe imba sasa uimbe. Jendi. Studio unaweza ongea ukuwe unaimba.
eh.
Juu unaweza toa word moja moja mpaka ikuwe fixed, ikuwe ni ngoma.
Yeah.
Sasa wewe unapatanga by the way wasanii wengi wenye wanaimbanga fiti kuperform wanakuanga down.
Inakuwa ngumu.
Inakuanga ngumu. Juu ule ni msee mwenye alienda akawekewa Laini moja moja, laini moja moja ikakuwa sawa. Anaenda inakuwa ni ngoma ingine anatesa vibaya sana. Sasa mimi na feeling live performance ilichapa wasee wengi. Wale wenye tulikuwa najua ni wanao.
Na Kenya ulikuwa na feel nani akuwe huko? Ukiangalia other than BN.
BN na kuna wasanii wenye, okay, by the way mimi kuna wasanii, okay, kuna wasanii mimi wenye, kuna wasanii unapatanga naheshimianga Kenya wenye wasanii wengine maybe sijui wanawachukulianga aje, but kimimi mimi na feeling wanaimba fiti kama King Kaka na Baba Mnono. Ukikuja Wakadinali kama Scar, Wakadinali mostly mimi wapenda. Mimi na feel wange eh?
Wewe ni Gen Z.
Si Gen Z.
Wewe ni Gen Z.
Najua kuna wale wakiimba kitu inakuanga una feel tu amazing.
Mimi pia unajua kila mtu ako na msanii mwenye anafeel huyu yeye angekuwa huko, angekuwa mi Kidumu, angekuwa Nyashinski.
King Kaka angekuwa huko.
Eh? Unajua ni wase wako na vocals tofauti zenye hata ukijaribu kuiga ufuatilie itakutake time sana kitambo kuja kuimba kama wao. Unaona, sijasema hao wengine hawaimbi, lakini hao ni wale kwa wale wenye labda wenye
Wasanii oh, by the way, kama Kenya tunakuanga na wasanii wenye ni best wengi sana. Kenya tunafanyanga wengi sana, yaani fiti sana. Shida ile tunakuanga nao mimi naona kama Wakenya ni ile hatupendangi kusupport our thing. Unaona? Tuseme mostly kama tuseme for example, unaweza pata kama wewe ukisikiza ngoma mingi zako unapatanga si za.
Kama mimi 80% TZ by the way.
Unaona?
Ngoma zile nyingi unaona.
Sasa unaona?
Za Kenya ni chache sana.
So unapatanga hadi kuna wasanii wengine wenye wa Kenya hujui kama ni Kenya.
Na ni nini inakufanya sasa wewe una trend kusikiza music ya TZ kuliko ya Kenya? Ni nini unapata huko na hakuna hapa?
Yaani mimi kitu nafanya, kitu ya kwanza yenye nafanyanga, yani natamani tu nisikize TZ Kiswahili. Mimi nilikuwa napenda Kiswahili kutoka kitambo mpaka saa hii, unaona? Ha? Yaani ukiongea Kiswahili nasikia hata kama sijajua maana na vile tu niko sawa. Unaona? So unajua
Si kuna wasanii Kenya wanaimba Kiswahili vizuri.
ndio nimesema kaka Otile Brown ziko ndio.
Kuna Otile Brown, kuna watu wengi. Kuna watu wanaimba Kiswahili peke yake vizuri tu.
Eh. Pia nani anaimba Kiswahili anaitwa
Lakini mimi I think
Yaani
huyu jamaa
lakini language ni hauwezi angalia language kwa tuseme kwa music
imeenda kidogo. So mimi
lakini mimi
hiyo inaweza kuwa Kiswahili.
sijasema language, yaani
Unajua ukisema Kiswahili umeangalia language,
kitu yenye nafanya, yani nataka kulearn, unaona?
hauwezi soma language kwa music,
unaweza ingia kwa books, but mimi
Kwa music unaona kama mimi labda kuna venye pia mi nataka nipate, lakini tena ukiangalia sisomi kwa mtu mmoja, unaona?
ni ngumu. Like unaona music inakavanga ka kitu kadogo sana, but ukitaka kulearn tuseme Kiswahili kwa music, utakuwa ni ngumu kwa sababu ni ka kitu kadogo 3 minutes Kiswahili kidogo tu, ameongea maneno mbili tatu, hiyo haiwezi kusaidia.
Eh, hiyo kidogo na feeling vizuri ni mimi nasikia vizuri tu.
Hapana. Sasa ukikuwa kwa music ukiangalia tuseme compare kwa sababu ya Kiswahili ndo uende kusikiza wale, hiyo inakuwa ngumu.
Unajua ukiangalia wengi Kenya, wengi siku hizi wamerudia maneno na Sheng, unaona? Na mi si mtu, yani sipendi Sheng, unaona? Ndio naweza ongea, kuna baadhi ya maneno yenye naongea Sheng, lakini kuna vitu yenye huwa yani sipendi, unaona? Unaona ukifika kama unaona hata huyu msee mwenye anaitwa
Yaani, nayo achana na yule ameenda, atarudi.
huyu msee ule ameenda, unaona anaitwa aje huyu msee huyu mwenye anakuanga na rasta Reckless. Kama huyo msee mimi ananibambanga, unaona? Pia yeye angedungwa huko angekuwa sawa, aperform.
Necklace.
Eh, pia huyo msee ananimbianga nasikia like ni yeye. Eh, unaona? Sauti yake unajua yake ni hiyo hiyo.
Lakini huwezi angalia language. Language ukiangalia language kuna mtu like kuna sasa Koffi Olomide, si ni mnoma but anaimba nini?
Ni hiyo hiyo hiyo. Yeah, lakini so mi ndio maana sijasema rumba hapana.
Unasikizaga rumba? Kwa nini?
Rumba yani ni ile mi yani napenda ni ule msee mwenye anapenda kitu moja. Na sijui kama kuna shida.
Unajua kuna wale watu wanapenda tu music fulani like Anaipenda hata haelewi kitu inaimbwa huko, but anaipenda.
Mimi kama mimi eh, Mimi wengi kama unaona kama
Unajua kuna ile music inakuanga ni kama therapeutic. Kuna music fulani ukisikiza unasikia ni kama uradi shit, but unasikia ni kama umerelax.
unasikia yani mind yako imetulia.
Unaona?
Sasa hiyo ndio wazo iko kwangu mimi.
Wewe sasa Kiswahili ukisikia vizuri tu.
Nikisikia maneno ya Kiswahili, hata kuna baadhi ya Wakenya, kuna Ali B, kuna Ali Mahaba, hao unawatambua juu ya wanaimba yani vitu mingi nye wanaimba ni ile maisha nimepitia kukuja hivi ama pengine napitia, unaona?
So unapenda sana mtu akiimba experience yako ama kitu una relate nayo.
Experience ama ile kitu nye so una feel inafanya unakuwa mwepesi, una feel yenyewe kama hii kitu ameimba na hata kuenda hapa mbele amesema labda huwezi kufa, ah, si nijikaze nitatoka kwa hii shida, unaona? Nitatoka kwa hii shida. So hiyo like maisha yangu mi naona mi maisha yangu yani iko kwa muziki ya Kiswahili.
So hao sio unapata wakikuimba na ukisikiza inakumotivate.
Oh, wananiimbanga mimi tu. Naona ah, kumbe hata hao wanapitia kama mimi. Acha nijipee moyo.
So hakuna msee kama huyo mwenye ako Kenya anafanya
Si Ali B ni Mkenya. Ali Mahaba, kuna B Classic, wengi, kuna wengi wasanii wa Kenya wenye
ni Kiswahili tu hawana.
well, mimi Ali B wanaimba Kiswahili wako sawa. Yaani
Okay, tuseme sasa place unatoka, si kuna maybe kuna watu wanapiga music kwa language ya kwenyu. Hao watu unaweza wasikiza.
Hao na support mbaya sana. Hata ukiangalia kwa YouTube, kwa wale nimepiga subscribers wengi ni watu wa nyumbani. Ni watu wa nyumbani.
So hapo angalii Kiswahili ama
Na ukipata
Pia unajua pia wao kuna baadhi si watu wanaweza sikiza, unajua hata hao wa nje nje sio watu wanasikiza. Kuna ule mtu unasikiza unaona yenyewe hii story ndio Nyinda alikuwa anapitia.
umetamani kuwa msanii?
Mimi ndoto yangu, lakini sasa
Ni nini ilikufanya ukafikiri kuwa msanii?
msanii si kitu unafikiria. Sometimes kama mimi toka nikiwa mdogo, nyumbani nayo ilikuwa viboko peke yake. Juu kibuyu mimi sikuwa nakosa redio. Ya kwanza mimi nilikuwa hata nataka kama ningesoma vizuri hivi kwenda huko juu hivi, sasa ningekuwa mimi ni msanii mkubwa. Juu music mimi maneno na muziki si eti nimeanza juu fulani ameimba. Hapana. Almost unajua kama familia yetu, mama yangu alikuwa kwaya.
Mama yako.
Babangu. Actually kwetu tuko watoto watano. Na wote wanajua kuimba. Kila mtu anaandika wimbo, anaenda kanisa, ana perform. Unaona? So like mimi hiyo ni kitu iko kwa damu, si unaona? Ukiangalia yani generation yetu, yani kwa familia generation kuna wasanii, si unaona? Yani ni damu. So kitu yenye inakuwa challenge hapa ni kitu inaitwa pesa. Unaona?
Ya kwenda studio.
Alafu ku expect ukifanya ngoma una expect mambo iko juu, yani ngoma ifanye venye wewe unataka. Instead uache ngoma ifanye venye inafaa kulingana.
Baba yako ametoa song.
Yeah, unajua yeye alikuwa, nakumbuka nikiwa mdogo tukienda kanisa, kuna zile radio cassette zile ulikuwa unaweka compact una record. So unajua alikuwa ana record, mimi nilikuwa najua kila msanii ana record. Unaona? Ndio tulikuwa, nakumbuka wakati tulikuwa Kitale huko Mount Elgon. So kuna church yenye alikuwa amefungua yake. So alikuwa anaenda na hiyo radio amenunua ni ya mbao.
Anajirecord hapo, anaimba.
Kwa kanisa kwaya, unaona wakiimba, si unaona kuna nyimbo ametunga wakiimba kwaya, si ni zake?
Oh.
Yeye anaweka compact ana record.
Lakini by the way wangeshikana na mama yako kama mama yako pia anaimba.
Si unaona?
Saa hii mama yako hata angekuwa Rose Muhando.
So unajua hiyo wakati wao, unajua kuna wakati nye walikuwa wanasema music ama kuwa msanii hakuna kitu, hiyo ni wakati tu una waste. So hiyo wakati, hiyo time, hizo nyakati zilikuwa hizo nyakati zenyewe huwezi ambia mtu ati mimi ni msanii ama mimi naimba. Unaona? Mtu alikuwa anajua hiyo ni kitu ya part time unaweza fanya wakati. So hata kurekodi kwa kanisa, yeye alikuwa anarekodi analeta kwa nyumba tu tunasikiza tu sisi tu.
Unajua mnasikia.
Haikuwa anaenda mahali, kwa nyumba tu, labda marafiki zake au mapasta wakitembea anawekea.
So baba yako ni mtu wa church sana.
Ni mtu wa church sana.
Na wewe
Mimi kwa hiyo familia ndio sipendi church by the way.
Kwani?
kwa nini?
Ah, sasa hiyo ni story ya siku nyingine.
Ama hiyo ni ile yule mtoto kwa kila familia kuna mtoto fulani.
Sasa ndio mimi. Mimi ndio nilizaliwa kwa hiyo.
By the way, kusema tu kweli, ni nini ilikufanya ile kitu moja yenye ilikufanya mpaka ukasema mi na church kidogo, acha itulie kidogo?
Juu no, aha. Unaona kitu nilifanya ni kunilazimisha niende church yenye sipendi.
Wewe ulikuwa unapenda church gani?
No.
Au una feel like unafaa ukue wapi?
Mimi naona kwenye nilikuwa na feel like niende tu nitulie nikae nione niko sawa. Ni church yenye kuna gitaa na piano nini. Hiyo ni PAG, unajua hiyo wakati PAG ndio ilikuwa na hizo vitu. So na church yenye walikuwa anaenda, yani church yenye baba alikuwa anaenda sasa wakati nimeanza kujua kuhusu kanisa nini. Unajua kuna church yenye alikuwa anaenda analazimisha ni
Baba yako ni pastor saa hii?
hata sasa anahubiri. So alikuwa analazimisha niingie huko, niende na yeye kanisa. So unaona? Na mimi hiyo kanisa si feel like niko sawa hapo.
Sasa wewe kama mtoto wa pastor,
So wakati nilitoka hapo, nikaona sasa kama ni hivi. Unajua kuna
Babaka alikuwa anataka kufuata system yake.
na hiyo yenye mimi singeweza. Naona ndugu yangu yeye alikuwa anaweza. So
Lakini unajua hiyo time huko unajiunderstand.
hiyo time hiyo nikiwa mdogo na nilikuwa naenda kanisa, sijaacha kuenda wakati nikiwa mdogo.
Kama ni vile uko hivi.
Wakati nimejua kienda hata hapo naweza hubiriwa. So like alikuwa anasema mimi ni pastor, so nikienda kanisa lazima pia watoto wa pastor wako hapo,
so baba
Lazima waende.
unaona?
yako ako na church yake.
Kuna church yake. So unaona? So
Huwezi enda kanisa ya babako.
Kuna
yeah.
Like uende kanisa ya babako.
Sasa yeye si kanisa afanyii huku saa hii. Hiyo wakati kwenye nilikuwa nafanyia ni mbali sana yeye huko.
Anaombea watu kawaida yeye
Yeye ni kuhubiri tu, anasoma Bible, nikimaliza wanaimba.
anawaombea, anafanya sadaka.
Ile ukitoa majaliwa wanasema ni baraka kwako.
Amefungua kanisa hii, kuna moja peke yake, kuna kanisa zingine kwingine.
Branches.
Branches.
Ako na hiyo peke yake, sadaka yake inaenda wapi?
Ako na hiyo tu hivyo ya
Unajua sasa leo tumepata advantage hapo.
sadaka yake.
Mtoto wa pasta, sasa unajua wewe unaweza kuwa unajua.
So maneno na sadaka, si unaona, unajua yeye saizi si unaona ako hayuko karibu, tuko karibu na yeye toka around 20 20 20 2015.
Okay, ukiwa huko
So like yeye anakuja wakati 2015, by then ndio 2010 ndio nimetoka huko, so unaona.
nini, mimi kitu nataka useme ni sadaka inaendaga wapi?
So sadaka hapo siwezi kupea jibu juu hiyo wakati nikiwa na yeye sikuwa naona tena sikuwa nafikiria.
Huko unaona.
Unajua hata maneno na sadaka ni siku hizi vitu zimeanza kukuja eti sadaka ukiwa na kanisa unakuwa na sadaka. Na yeye wakati hiyo wakati unajua 207 hapo
Na wewe mtoto wa pasta sasa huoni kama unaangusha pasta?
aje
Haufanyi venye unajua pasta akikuwa pasta, watoto wake wanafaa wakuwe wanaenda church. Hata wewe saa hii ulikuwa kidogo tu unafungua church.
kanisa,
Hiki tunashangaa hapa ni au kama msiuendi kanisa ya babako.
unajua sasa siwezi toka huku niende mpaka Nairobi ama Mombasa uende kanisa ya baba yako surely.
Ah, baba yako unajua ungekuwa line ya baba yako angekuwa
Na ile time
Hiyo wakati sikukataa kwenda, mi nilienda juu alikuwa anataka niende.
amefungua. Ah, baba yako hata kama uko mbali ungekuwa uko kwa hiyo system, angekuwa amefungua kanisa ingine hapa mahali huko, hata ukwe pasta huko.
ndio uko karibu huko na yeye.
Oh, mimi sasa hatuwezi kuwa wote.
Yeah.
Si ndugu yangu yeye maneno na aanze kukuhubiria utasikia sawa.
Ni pasta,
Unajua by the way tunakuanga ma twins mapacha. So yeye mimi ni ule pacha wa dunia.
ni pasta.
Uko na pacha mwenye mko hivi kando kando hivi.
Pasta.
Unaona mimi ni ule pacha wa dunia. Sasa yeye ako kwa kanisa. Unaona?
Baba yako akukalishi chini akwambie maybe unafaa uende church ama nini nini.
Unajua kuna miaka yenye inafika mtu anakupea mawaidha tu, akwambie fanya hivi. Si unaona? Naweza ona unafanya hii mbaya, nikuje nikwambie hii kitu yenye unafanya iko na uzuri na iko na ubaya, lakini ubaya yake ikikupata hutakuwa sawa. Si unaona? Huyo mtu umempea mawaidha already, si ndio? Sasa yeye ndiye ataamua nitafanya nitaenda, lakini maanisha wakati mtu uende kanisa siombe. Mimi naweza omba hata kushinda mtu mwenye ako.
Kwa kanisa, anashiriki kanisa kila siku. So kanisa ni moyo. So unaona moyo. Kama anajua kuomba nini nini, hiyo iko sawa. Kitu ya muhimu ni kuongea na Mungu.
Lakini bwana, ungekuwa kanisa, ungekuwa church, wewe ungekuwa
So huwezi sema babangu ni pastor pia wewe ukuwe pastor. Haitaweza.
wewe mtoto wako sahii kuna ile kitu unatamani akuwe in future.
Mimi mtoto wangu natamani akue kenye yeye anatamani.
Kitu atataka kukua hiyo time.
Akisema ni hii, like mi sitamforce fanya hii, lakini akiniambia daddy nataka labda nifanye hii na hii na hii na hii, hiyo ndio nitaona hii kitu iko sawa, nimwambie sawa, kuja uende ufanyie hapa.
Lakini ndugu yangu ukai mtoto wa pasta.
Siwezi mgeuza, siwezi mgeuza.
Ah, jamaa
Mimi naona kama anatupima.
So like kuna kitu moja inakuanga muhimu sana, unaona?
ama wanatupea story ya mtu mwingine.
Hapana, hiyo ni ukweli, si hata wanaona hapo, si wanaona, wanaweza kuambia, eh? Wanaweza eh?
Ungekuwa huko ni Sunday ama Saturday?
Ah, ni Sunday.
Sunday, kila Sunday unasema panda mbegu. Wewe ndo unasimamia youth.
Ndio nilikuambia kuhubiri ni wito. Kitu imefanya watu wengi wamefanya imerudi biashara, mtu anaifanya si wito. Unajua kuna mtu akona mdomo ya kuongea sawa, anaongea sawa kabisa, akikwambia kitu unaona ukweli huyu hii kitu ameimaanisha na iko sawa. Unajua kuna watu wako na uwezo, kama kuna rafiki yangu, yeye alikuwa na uwezo wa kuongea. Yaani alikuwa akikuja nyumbani akidanganya hata baba yangu, anaona kweli huyu kijana ndiye ako right, huyu wangu amekosea. Lakini ukifuata vizuri, mi hiyo kosa siko, yeye ndiye amekosa, lakini kulingana vile ameelezea, wameona ni mimi mwenye kosa. Na akitoka wanaacha story, wanasema huyu kijana ako na kipaji ya kuongea. So unashinda mbona ako na kipaji ya kuongea lakini hawaoni vitu zingine kama anadanganya. Si unaona?
Lakini kuna hii kitu unapata, tuseme mzazi ni pastor. Hiyo ni amechagua kukuwa pastor yeye. Hiyo ndo ndoto yake ilikuwa.
Yeye
So unapata anataka kuitransfer
kwa watoto wake
kutoka kwake iende kwa watoto wake. You feel hii ni kitu poa ya kufanya?
no, si poa.
Poa. But unajua hiyo inakuanga, hii inafaa kukua hivi. Kama wewe ni tumie example kama hii, ni pastor, si ndio? Ukiona unajua kwa watoto wako wote kuna ule mmoja hata miss kama wewe. Na kuna ule mwingine hata umforce hata ufanye nini hata wahi kuwa kama wewe.
Hawezi, hawezi.
So kuna ule mwenye ukiangalia watoto wako unaona huyu anaweza kaa kama mimi. Na unaona like anajaribu kukaa kama wewe juu anafanya vitu kama vile wewe unafanya. Huyo ndo unafaa unaneta namwambia kama utakaa kama mimi unaweza kaa, but kama kuna kitu kingine utakuja kurealize unapenda usifanye. Unaona? But ukiona anapenda ile kitu yenyewe wewe huko unaweza mneja kuwa hapo juu, unajua Mungu ako willing kufanya.
Ako willing kufanya hiyo kitu.
Unaona?
Lakini mapasta wengi ama hao watu wanaamini church sana,
Hawezi.
hawapeani chance kwa watoto wao
Hawapeani.
Unajua wale already inakuanga hivi.
achague ile kitu wana.
Already wame create picture kwa mind yao. Watoto wangu wanafaa kuwa wazuri, wakae kama mimi vile nafanya, wakae kanisa daily, waset a good example to other people, wanitengenezee jina.
Like unapata anataka uimbe kwaya, kama uimbi kwaya maybe kuna mahali fulani una
Hawezi.
Kwa kanisa.
Piano unacheza.
participate kwa church,
Kuna yani sehemu fulani kwa church.
So hiyo ni ile picture, wamecreate, wanafaa kusell kwa watu wengine.
unakuwaga active,
Mwenye ako na haja ya ku
Pastor amepanga familia yake, watu wake wako wanaelewana, watoto wake wote wako kanisa. Yaani anataka kuonyesha watoto wake like kusell pastor yeye amejiprogram. Unaona? Ako sawa.
Ako sawa.
But unapata vitu iwaki hivyo.
no.
Unapata yule pastor ndio watoto wake wanasumbua. Like hata hawataki kukaa hizo vitu wanadai kufanya.
Sawa.
Juu already hao watoto unajua wamekuwa wakubwa na wako na maisha yao. Wanataka like na wao kuwe na maisha yao vile wanataka. Unajua? But unapata watoto kama wao ukiwa force nini fanya hivi fanya hivi, unapata ingiani.
But ni poa kama mzazi upeane direction,
Ingiana.
Yes.
useme the right thing ya kufanya kwa mtoto wako, umwambie hapa na hapa, ukifanya hii itakuwa sawa, ukifanya hii hii haitakuwa sawa. Like umwambie venye anafaa kukua. Sasa kutoka hapo yeye maybe atachagua venye atafanya.
Unajua kama mzazi yeyote, tuache hata pastor. Mtoto wako unafaa kumdirect na kumguide. Si ndio?
Yeah.
So huwezi guide mtoto wako kwa kitu yenye hataki kuguidiwa.
Okay, like sasa unaona kama uko na mtoto na hataki kuenda venye unataka, ni vizuri umkalishe chini,
Like unaona unatafuta ile njia yenye unaweza muongelesha mpaka atii.
muongeleshe vizuri, like umuulize hii kitu yenye anataka ni kwa nini anaitaka na itamsaidia nini, akufanye uunderstand.
Ni kwa nini? Ah,
Akikufanya uunderstand, then utampea direction kwa hiyo kitu, hiyo kitu yenye anataka ndo utamguide kwa hiyo.
yes. Lakini unajua
Usikuwa unamguide kwa kitu yenye unampea. Unajua ni ngumu sana msee kufuata ile kitu yenye ameambiwa, lakini niki create kitu niseme hii ndio
ni ngumu.
Nataka hii.
nataka, then kwa hiyo kitu nataka uniguide kwa hiyo direction, inaweza ifuata vizuri na ikue sawa. But ukianza kucreate kitu yako na unipee, ni kama business. Ukifungua ile business una feel like uko comfortable, hata watu kuassociate na hiyo business uko sawa, uko comfortable, unasema yes, mimi nafanya hii na hii, like unapata uko sawa, uko comfortable.
Akakomba kufanya
Mtu hata akisema uko sawa, but upate umefunguliwa biashara fulani, umewekwa huko, hata huna idea venye hiyo biashara inafaa iende.
around.
Hata mtu akikuuliza unauzaga kitu fulani, unamwambia hapana, siuzi, kwa sababu hutaki kukaa associated na hiyo business. Sometimes mtu kuchagua kitu and then maybe umguide kwa hiyo kitu kama mtoto wako inakuwa sawa. Ni kama kusoma, unapata mzazi anakwambia somea kitu fulani na wewe unataka kitu ingine, so hiyo inakuwa ngumu.
Ngumu sana.
So mtoto wa pasta,
Hapana, unajua unaona kwa familia hii ni kitu watu inafaa waangalie.
wewe rudi kanisa.
Ukiwa na mtoto venye mmesema, mwache afanye. Juu ukirudi hata kwa mwili yako uko na vidole ngapi?
Tano.
Tano. Fingerprint ya hii sio hii. Ukiweka simu hii na uweke hii haiwezi fungua. Na uweke hii haiwezi fungua. Lazima uweke ile yenye uliweka. So kumaanisha hata kama ni damu yako wewe ndio umezaa watoto, kila mtoto ako na njia yake tofauti ya kutafuta na kupata, ya kufanya na kutofanya. So mi kama watoto wangu like
Lakini ni kitu gani unaweza fanya hadi mzazi aone au mdisrespect, like decision yake yenye yani kitu anakuambia haijaenda west ama haujamchukulia vibaya?
so
Like ni nini unaweza fanya mpaka kuunderstand, ama ni nini wewe ulifanya mpaka akakuunderstand,
si ni kuenda tu kanisa venye anataka. Fanya tu venye anataka, lakini mimi nafanya na mwili, lakini roho ndani uko like hapana, siwezi.
but uendi haufanyi venye alikuwa anataka sahi, but
Lakini unajua unaenda unaweza kuwa unaenda tu kumfurahisha yeye, ako sawa. Watu pia wanaona ukiambiwa pasta huyu ni kijana ya pasta ako
That's why sasa unapatanga kutoka chini mtoto akiwa wadogo nini nini, unapata familia fulani iko fiti. Watoto wakiwa wakubwa like wana change mpaka hadi watu wanashangaa, mbona hii familia watoto wa fulani wamekuwa hivi na hivi?
mbona hii
Juu walikuwa wanataka kuishi maisha ya wazazi wake.
Si walikuwa wanataka, wazazi wanataka wao
Hawa watoto walitaka kuishi maisha ya wazazi wake. Wazazi wake waliwaambia huku vitu inafanyika hivi na hivi na hivi na hivi.
hivi na hivi
Na get? So watoto wakasema sisi wacha tukae maisha yenye unataka. Lakini siku tunajitambua nakaa maisha yetu.
nakaa venye
Sasa unapata watoto wamechange fwa, from nowhere. Wako unashangaa nini iliendelea kwa hii familia. Juu walijaribu kukaa maisha ya wazazi wao wenyewe walikuwa wanawakilikia.
like pia
Like hapa lazima vitu, unajua kuna ule mzazi anasema hapa lazima vitu inafanyika hivi. Hapa lazima by saa 1 uko kwa nyumba.
umeingia. Hiyo ni sheria ilikuwa,
Na huyu mtoto, yule mtoto mwenye anataka kutembea mpaka saa 3. Okay, anakuja anakopa anasema ni sawa, mimi nitakaa hivi.
unajua
But siku namaliza shule ndio utanijua.
si hata shule. Kuna kitu moja pia kama wazazi wanasahau. Mzazi anasahau kuwa mtoto akikuja mapema ati hawezi fanya makosa huko nje. Hapana. Kama mimi nakumbuka nikikuja saa 1 hivi hata ilikuwa kazi ngumu sana.
Lakini kusema kweli hata kwenye nimetoka hakuna kitu ya mtu nimeharibu. Lakini unapata kuna mtoto alienda saa 2, saa 6 amerudi. Hiyo mtu kitu amefanya huko nje, hata ukiambiwa mtoto wako amekuwa hapa na hapo huwezi amini, unajua. So ni vizuri pia mtoto anapewa time kidogo. Mwambie kama mimi naweza mkalishe chini, mwambie kuna kizuri, hakuna kitu. Wengi wanasahau pia wanaambia tu watoto mazuri peke yake, amwambii ubaya. Unajua ukiniambia uzuri saizi nikuja nikuulize labda hii television yako ikoje? So utaniambia ah, hii iko sawa kabisa. Ah, inanga shida. Lakini kusema kweli kuna shida, kuna shida. So ni vizuri pia angalia shida, mwambie ukifanya kitu iko sawa, lakini pia iko na hii.
Like sometimes unapata hata mzazi, unajua, unaambia mtoto wako tuseme kitu, unamwambia hii kitu itakusaidia hivi na hivi na hivi, lakini unasahau kumwambia hii kitu hata kama umeingia kuifanya, kuna time itafika maybe ikuwe ngumu ama iko na challenges zake.
Ikosa hata market nini,
So we unamwambia uzuri peke yake, so ile time anaifanya anapata venye ulimwambia na venye anaiona inakuaga tofauti.
haiko hivyo tofauti,
But mimi na feeling sometimes hizo vitu zinaweza happen zote juu wazazi wengi hawacreating the safe environment for their kids kama watoto wao. Kuna ule mzazi unapata ako too much strict, hata mtoto akiona shida mahali iko hawezi kuja kumwambia.
hawezi mwambia
Juu anaogopa baba nikimwambia hapa ni kushia. Mamangu nikimwambia hawezi nisikiza, ni kushia.
ni vita,
So unapata mtoto atafanya like atajifanya anafanya vile wanafanya, lakini hataki kufanya hiyo in mind.
lakini ni mind haifanyi hivyo.
Na in mind anasikia nafaa kuspeak mi vile na feel nafaa kukua, lakini siwezi bonga juu mamangu hawezi nisikiza, babangu ataninyorosha. So anaogopa kuongea. Wazazi wao wazazi wakiona aje, ah, huyu mtoto ni kama ako in line kwa sababu anafanya vile unataka, but ni ile anawaogopa.
Lakini ukiangalia kwa familia mingi, sisemi wazazi waachilie watoto wao, ni vizuri kumwangalia, but ukipata yule mtu amejidiscipline mwenyewe, yule aliachiliwa akaenda like maisha tu ikamdiscipline yenyewe, unapata ako na discipline yenye ni noma sana kwa maisha.
Kumguide iko sawa,
Hata haizi fanya kitu tu, lazima aangalie kitu ndo aifanye, kwa sababu ako na experience, alienda akafanya hii ika backfire, so anajua nikimess na hii itani nini yake itakuwa consequences zake zitakuwa hizi na hizi.
Hawezi fanya. Hawezi. Na lazima kuwa na sababu.
Lakini unapata mzazi mwingine, unajua sometimes by the way ni vizuri kuachilia mtoto kidogo tu, hata yeye explore vitu, aguze hapa na
Ujue
ajue
pale, ndo ajue yeye mwenyewe. Like ukiwekea mtoto, unajua wazazi wengine unapata amewekea mtoto maisha soft sana, like mtoto hata kuguza hata kitu moto anamwambiaga hiyo kitu ni moto, ni moto, ni moto, toka toka.
toka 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 toka,
Sometimes kama tuseme hata mshumaa ukiwasha, saa zingine iwezi huwa mtoto,
akigusa mwache aguse achomeke.
mwache aguze, akiguza kidogo ikimchoma hawezi rudia.
ajue
Hawezi rudia.
But ukimtoa atakuwa anataka sana kujua hii kitu
hii kitu inakatazwa iko aje.
Ujue mbona ananiambia nitoe.
yenye ananitoa hapa ni nini.
Ndio maana ukiangalia hata kwa streets wale watu wengi ambao wanakuja wana grow wanakuwa hata wabunge nini, lakini wamesoma, ni watu wanatoka street.
But
Juu huyo mtu amepitia street, amejua challenges ziko hivi na hivi hivi na hivi, watu wanataka hivi hivi na hivi, watu hawataki hii na hii. So huyo mtu akiwa na hiyo experience akicombine na aketi chini afikirie, unapata huyo mtu anakuwa mtu kwa haraka sana, juu anajua nikipita hii pale nitakwama, nikienda hii nitakwama. Huyu mtu ni jua, si eti jua alisoma sana, hapana. Ni jua alisoma maisha yani alisoma maisha venye yako. Alisoma akaona hii challenge na hii kitu yenye nafanya hii challenge inakuwa ni hii. Nikifanya hivi kidogo, hata kama challenge itakuja, haitakuwa ile yenye inani affect.
sometimes experience inakuwaga poa.
Experience, mimi nasemanga experience always the best thing to do. Hata kama ndio nasemanga Wewe fanya, acha huyo mtoto afanye kitu fulani, mharibikie. Okay?
Ajue.
But unajua kuna ile, yeah, kwa mtoto wako by the way unaweza kuwa strict. But ile strict yenye ako comfortable kuja kuambia kitu. Unajua kuna ile strict yenye wewe ni wire.
Hata hawezi kuambia,
Yeah. Niletea sweet.
Huwezi kuambia kitu imemfanyikia.
hata mtoto hawezi kuambia niletee simu.
Unajua kuna mzazi fulani mtoto akiwa shule, maybe afukuzwe nyumbani mzazi, hawezi leta mzazi wake.
Hawezi, hawezi.
Hauwezi. Ili atafute mtu kwa barabara adanganye mzazi wake.
Amlete. Na hiyo ni mbaya.
Juu hiyo sasa, hiyo ni kukua tu much strict mpaka mtoto wako anakuogopa.
Hiyo mazingira
Juu anajua ukifika maybe kama ni shule, wewe ndio wa kwanza unaambiwa walimu wewe kaka.
Mtandike nyang'au.
Akunyoroshe proper. Eh? Like mtoto unajua unafaa kufika shule, usikize shida ilikuwa wapi, muongee shida ni gani, jaribu like muambie ongea na mtoto, si ndio? Ushajua shida ni iko wapi, uende nyumbani ongea na umuulize shida ni gani. Ni nini maybe atakufanyia shida. Like mtoto ajibongo, unajua inaweza kuwa mtoto si yeye shida, shida iko mahali fulani. Lakini sasa juu anajua wewe ni umeme.
Songa.
Eh? Ni umeme.
Lakini unajua kupea mtoto wako time ni kitu ya muhimu, like aongee, akuambie kitu yenye ana feel like ni nini anataka afanye ama afanyiwe, ama ni nini ilimfanya mpaka akafanya hiyo mistake.
Eh? Nafahamia.
Na pia mimi
Sometimes ukikuwa mkali sana hata kwa mtu yeyote, like unafaa upe mtu chance akuambie
Ndio kuna
like
kitu yenye ana feel like ni poa kufanya.
hiyo inakuanga ni ile ni wale watu wenye wanajuanga wao wakishasema wao ni final.
yeah, na wamesema
Wao wamesema. Like hakuna mtu mwingine huwezi mchange mind. Yeye akisema amesema. Hiyo shit inatumia kwa watu bila kujua watu wengine pia wako na opinion zao zile vitu inafaa kukua.
ama
Okay. Shida inakuanga tu shida tu.
Lakini pia inasaidia sometimes.
unapata
Okay, lakini huwezi kuwa final for everything. Huwezi kuwa final, bro.
huwezi kuwa imagine sasa ni wewe uko na mtoto, si ndio?
Kuna
Mtoto hajai kuja kuambia daddy uniletee hii, lazima anatuma mama yake amwambie, siwaambie daddy aniletee hii.
the reason as to why nasema the reason as to why nasema sometimes inakuwa poa ni unaona ukipata mtoto mko sawa na yeye, like ako free na wewe, sometimes unaweza kuwa final, like inakuwa ni rahisi sana kumfanya understand like hii kitu hata kama nimesema na nimestick na hii decision yangu, nimesema imekuwa final, the reason as to why nimesema ni final ni hii na hii na hii.
Una think hapo iko sawa? Ni hii na hii.
Approach ya hiyo kitu inaweza fanya mtoto aione vizuri, ama si mtoto peke yake, mtu mwingine mwenye mko na yeye.
Mtu yoyote ule kuna approach yenye inaweza kuja ni kuapproach nayo, usema unataka hiyo kitu lakini the way nimekuapproach usema hutaki.
Hiyo kitu umesema ina make sense.
Unaitaka, unataka hiyo kitu kabisa. Nikuja ni kwa usema hutaki. Na kuna yenye hutaki kabisa, nikuja nikwambie sasa tufanye hii na hii na hii. Hii approach yenye nimekuja nayo hata una feel yenyewe hii kitu inaweza leta hata matunda. Wewe unaamua tu na huko unataka lakini unarudi kuipenda.
Unasema acha tu nijaribu.
Ni kama masomo tu. Kuna subject fulani mtu akisoma anasikia watu wanasema hajaisoma, anaona hii kitu ni mbaya, lakini anapata mmoja anamwambia, ah, hii subject bana ndio iliniinua ikanisaidia hii na hii. Anaifanya tena, anarudi kupenda hiyo, anaacha ile yenye alikuwa anapenda.
Kuna kwa subject kuna zingine ngumu.
Umesikia sasa?
Ay, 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 ay.
Lakini pia inakuanga right. Wewe ni mzazi, venye nilikuwa nimeuliza, wewe ni mzazi, si ndio? Mtoto anaambia akitaka kitu hawezi kuja kuambia daddy, leo ukienda uniletee hii. Anaenda anaambia mamake, mamake ndiye anakuja kukuambia.
Ukifikia hapo,
Hiyo ni mbaya.
Hapo kuna mistake hapo.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mistake.
ukifika hapo kuna shida.
Hiyo inaonyesha we kama baba uta create environment yenye mtoto ako free na wewe.
Kuna shida.
Mtoto anakuona hata anaenda kitchen kwanza.
Ku approach.
Hiyo inamaanisha kuna vile uko very strict kwa mtoto. Ama akikuomba kitu huwezi mpea, lakini mamaka akisema inafanyika.
Inafanyika.
Hiyo inamaanisha wewe na huyo mtoto hakuna relationship yenye iko hapo.
Hiyo ni mbaya.
Unapata mtoto wako
Unaona relationship yako na watoto wako inafaa ikuwe
Iko friendly.
ni strong, ni poa kuliko hata ya mtu mwingine.
kuliko hata mtu mwingine.
Kuliko hata ya mtu mwingine. Sababu mtoto wako kama hawezi kuwa free Kuambia kitu, anaweza enda ambie mama yake ama jirani, asikuambie. Hiyo ni sasa wewe ni vizuri hata uache kufanya vitu zingine wako ni hiyo kitu.
Mimi nakuwa ngumu kabisa.
Ni vizuri hata uachie mama yake awanunulie chakula, kama ni time hauna ukae na wao.
Eh, eh, ukae na wao. Eh.
But inaweza kuwa maybe uko busy na kazi na kazi na kazi, hujai kuwa time na wao. Ama wakisema baba niletee kitu fulani, uletangi.
Lakini I think si time inafanya kukaa na watoto sana.
Time by the way, okay, watoto wanataka time na wewe, but unaweza spend na mtoto hata one hour, but
Si time. Eh, yani
What if
akulike
one hour yenye iko na nini,
ukifika home, time mtoto anataka kubonga na wewe, unatoka.
hiyo, unaona
Time mtoto anataka kuambia kitu fulani, unatoka unaenda.
kwa mtoto hiyo,
lazima
So mtoto
kwa
ukuwe na time
unajua
mtoto
na yeye.
anafika, anaanza kusema, ah, baba mimi nikienda kumwambia kitu anatoka.
Anaenda.
Lakini sasa hatakuwa anakuambia.
hapo majibu ni mbili, si vizuri na pia ni vizuri ukiwa umemwelezea daddy, ni mtoto nimesikia hii na hii, lakini kuna kitu imetokea hivi na hivi, naenda nifanye.
Wacha niende ni fix ndo nirudi.
Ulikuwa unasema aje? Kama ni kitu ya kuleta, ukileta unafikiria hata ukitoka ukienda atakuwa anatumia hiyo opportunity anakuambia daddy nataka hii juu uko haraka na utaleta, daddy niletee, utaleta. Unaona?
Hakuna kitu mzuri kama mtoto kuambia mzazi wake kitu anataka na ampe.
Eh, eh.
Ila kwanga feeling
So tafuta pesa.
Ah, tamu sana.
nyingine best.
Hata si lazima na pesa.
Pesa nayo kila siku.
Unajua kuna mtoto mwenye tunaongelea si ni mwenye aka under 18, si ndio?
Unaona, sometimes mtoto anaweza tamani hata kitu ya neighbor, mtoto mwingine.
Ama eh, eh.
So akitamani ile kitu na akwambie, apate huwezi fanya, ana feel
Ah, daddy nilizaliwa dunia nyingine mbaya. Hii dunia ni mbaya hii.
like hata huwezi mpea kitu ingine tofauti,
Lakini unajua tena
Mm.
inakuwa mbaya.
mtoto inakuanga mostly hao watoto hao wadogo like hawezi kuambia kitu ukikuja jioni tena umwambie aje atakuletea kesho. Kuna zile vitu kubwa kubwa ya pesa mingi ndio mtoto kama akwambia ati na mimi ninunulie simu yangu.
Hapana.
Yote inaweza kuwa noma. Hizi vitu ndogo ndogo za watoto, hizo ni kitu unafaa unakuja nao jioni.
Ndogo ndogo, unapata mtoto anakuambia anataka gari, nataka hii.
Nakwambia nakuja nao jioni. Kuna vitu ndogo ndogo.
Wewe unasema gari ya si yako na ile ingine. Unaenda unanunua kama ni switch unapeleka.
Hiyo gari ya pesa mingi bro.
Ah, ah, tugari tu tugari
Ah, kuna gari ya pesa mingi.
Unapata gari ya pesa mingi.
hataki gari ya pesa mingi. Yeah, kwa sababu unajua
Maybe hivi vitu kama baba jioni niletee sweet, baba niletee yogurt, baba niletee nini fulani.
Eh, hiyo ni kitu.
Hizo vitu.
unajua siku hizi watoto wengi ukiangalia generation ya saa hii by the way hawaitishangi hizo vitu switch nini. Siku hizi wanaitisha gari.
Sweet. Sweet ilikuwa kitambo.
Unaona kama mtoto mdogo.
Saa hii sweet hakuna.
Hizi kwanza ni simu.
Unaona kama kijana yangu si simu. Unaona ile anaona niko nayo.
Simu anataka yako.
Ile anaona niko nayo ndiye anataka. Alikuja akaona mshipi akasema anataka mshipi. Unaona?
Mtoto hajai kusumbua na simu yako mpaka ukafeel umnunulie yake.
Ah, sasa simu yako inabidi umemwekea. Unajua the way unaweka mtoto, kuna time hata unamwambia, unajua kuna mahali unaweza enda hata huwezi watch news.
Ina depend kwa
Huwezi.
Huwezi.
TV ni ya mtoto. Mtoto kutoka asubuhi mpaka jioni.
Remote ni yake.
Yeye ndo ana control. Hata ukienda kuweka analia ama anasema amweki.
Mtoto
So kuna ile time maybe unaweka mtoto wako vile unataka, unamwambia kutoka hapa na hapa, maybe hii time ni ya TV, hii time ni ya kukula, hii time ni ya kulala, hii time ni ya kufanya hii na hii. So ukiweka mtoto wako hiyo direction, atakuwa anajua kila kitu venye inafaa ifanye. So ni na hiyo kitu ina apply hata kwa simu. Ikifika okay, unaweza pea mtoto wako simu, si ndio? Ukimpea simu, but kuna ile time imepigwa, akuletee ureceive, usikie nini inaendelea. Na kama kuna uwezo wa kupea mtoto simu yake, umnunulie simu yake, ni sawa. Pia simu yake nayo huwezi mwachia kila time. Ukimwachia simu kila time nayo, hata kama ni yake, kuna ile time anafaa akae nayo na kuna ile time afai kukaa nayo.
akiwa na yake sasa ndo wasi.
Huwezi mwachia freedom tu, atakaa kwa simu sana.
But mimi hiyo kitu ina hiyo stuff unapatana unaona kama hiyo ya control the remote sijui TV the whole day. Hii ina happening kwa wale watoto wenye. Unajua nilipatanga watoto wadogo hao wanakuanga manipulative vibaya sana. Mtoto anaenda kumwambia nitakufanyia kitu fulani. Bibi analia mpaka unasema kwa tumwachie remote.
Ananyamaza.
Hiyo ni mbaya.
Unaona ukienda kwa mtu upate mtoto anafanya hivyo, eti mpe kitu fulani ndo atulie, kuna shida.
Kuna shida yenye walimzoesha hivyo.
Yeah, kuna shida kwa hiyo, kuna shida kwa wazazi wake.
Wao control vitu Ule unafaa unamprogram kama mzazi.
Unaona mtoto akiwa mdogo, hapo ndo unafaa umweke direction yenye unataka. Ukimweka eti akilia umpee remote ama umpee simu, hiyo itakuwa ngumu.
Atakuwa anafanya hivyo hivyo.
Hata hawezi realize mistake yake yenye amefanya. Yeah. Utakuwa ni kama unaifunika. Ni kama kuna ile unaenda kwa mtu unapata mtoto anaruka kutoka huko anakuja kwa kiti anakukanyaga ako kila mahali na huwezi sema kitu yoyote.
Hey, bana. Kwanza kuna kangine kaliniekanga bara ingine.
Hiyo nayo inakuwa shida ingine.
Na mzazi yako ako hapo unasema unashangaa sasa
Mama yake ako hapo ama baba yake ako hapo anamwambia, "Ah, unachafua mgeni, acha kufanya hivyo."
But ile inakupeanga example ya hata hao wazazi wenye wako hapo wako tu hivyo.
Yeah. Unaona, ukiona sometimes ukiona kitu mtoto anafanya, hiyo ndo mzazi wake anafanya.
Wako reckless tu, they don't care.
Mtoto kama anafanya vibaya, mzazi wake hivyo ndo anakuaga wakiwa kwa nyumba.
Ndio hakuna tofauti sana wakiwa kwa
Ukipata mtoto ndio huyo kwa meza, ndio huyo kwa kiti, ndio huyo amepanda huko juu anataka kuangusha hata TV nini nini. Hivyo ndo wanafanyaga kwao, na hivyo ndo hiyo familia iko hivyo.
maji siku mtoto ataruka kutoka kwa kiti aende ile ndio hiyo TV, ndio hiyo ameenda ameleta vikombe kutoka kitchen ameweka juu ya meza, ametoa sijui ameleta nguo ameacha hapo chini. Hiyo time huwezi ambia mtoto kaa hapa ama unajua kuna ile wewe unaweza ongelesha mtoto. Mtoto mdogo baadaye akifanya makosa, like kuna ile kitu mtoto anaweza fanya too much. Unaweza mchune umwambie baba, ndio kitu next time.
Nakosa.
Basi.
Na kuna ile mtoto maybe mko wazazi, mko mama na baba kwa nyumba, mtoto wenyu unapata sometimes akienda kutaka kufanya makosa anaangalia kwanza yule mwenye anamwambia asifanye, anaangalia, akiangalia, akiona, anaangalia maybe kando, anaangalia huyu, anaona ah, huyu hawezi niuliza, anaifanya.
Anaichangamkia.
So nyinyi kama wazazi lazima mkue mnataka kitu fulani nyinyi wote.
Lazima mplay part nyinyi wote.
Msimamo wote mko na msimamo, kama ni hapana.
Mama yake kama anataka hii msimamo lazima umsupport kama hiyo ni kitu poa. Akiambia mtoto fanya hii, support hiyo kitu kama ni the right thing ya kufanya.
Lakini unaona hiyo stuff tulisema kama hapo mostly baba ndo ana play role part kubwa. Unapata ndio kuna ule mtoto akifanya kitu mamake akimwambia atamsikiza. Lakini akiambiwa nitaambia babako,
Sasa unaona hiyo kitu ni mbaya kwa sababu una program huyu mtoto aone kama
anaacha. Anaacha. Eh?
Kama baba hayuko siwezi fanya.
baba yake ndo anakataaga, mama yake hana shida.
Okay.
Iko sawa, lakini baba yake
Mama,
Unaona ukiona uko kwa hiyo environment eti achana na hiyo kitu, daddy akikuja nitamwambia atakuchapa.
hataki.
Hiyo ni mbaya. Ukiona uko kwa hiyo maisha ni mbaya sana.
unajua hiyo inaonyesha mama ni wa kusema na mdomo. Mpaka mtoto anamjua mama ni kuongea tu. Lakini babangu ni actions.
Hapana, hata kama si kuchapa mtoto, kuna ile unaongelesha mtoto, unamwambia kitu anafaa kufanya.
Na mimi naona
Like huwezi unaona kama unataka kuambia mtoto kitu afanye vizuri, usiwahi mwambia mtu fulani atakuja kumpunish kwa sababu amefanya hiyo kitu. Mwambie wewe, kwa sababu wewe ndo uko huko.
Sasa kama kuna hii clip ni what Facebook juzi. Ni baba na mama alikuwa na katoto kijana kadogo hivi, kakikaenda sana around 5 years. Huyu mama amekaa kwa kiti, huyu baba ni kama mtoto ni kama alienda mahali fulani akacheza sana akarudi late. Huyu baba alikuwa anamrosha kwa kiti hapo. Mama amekaa hapa anasema, ah, si basi umemchapa ya kutosha. Baba anaendelea mpaka hadi akamtoa trouser. Alikuwa mchapa na mshipi, akamtoa trouser tena.
Huyo sasa
Amchapa akiwa uji. Mama anamwambia si imetosha basi. Lakini baba anaendelea kumpiga.
huyo si. Sasa unaona huyo number one, huyo baba, huyo si baba mzuri.
Hapo inaonyesha ni
Baba huwezi kuwa unachapa. Unajua kuna ile ya kudiscipline mtoto na kuna ile ya kuumiza mtoto.
mtoto alikuwa anasema nimeacha sitarudia.
Unajua kudiscipline mtoto ni kumfanya aone mistake yake Na ajue the right thing ya kufanya after hiyo mistake.
Alipiga
Sasa atakuwa anafanya nini? Umekataa hii, ni nini ninafaa nifanye? Ukimchapa na mshipi, hata atasahau hata kitu alifanya. Ukweli unaekea mtoto akuwe na stress, akuwe na vitu mingi, wasiwasi kwa akili, but ukimfanya vizuri, ukidiscipline.
Hawezi kumbuka.
Wacha sasa tuongelelee kudiscipline mtoto, si hii ya kupunish mpaka unaumiza mtoto. Ukidiscipline mtoto vizuri ni kumfanya aone mistake amefanya, na after kufanya mistake ni nini anafaa afanye kama sio hii yenye amefanya.
Makosa yake ni gani?
Sasa una expect angefanya nini? So umwambie kitu yenye angefanya, umuexplainie vizuri, umweke in a position understand kitu angefanya yenye sio hii mistake. Hapo itakuwa sawa. Utapata hata mtoto ile time anataka kurudia ile kitu anakuambia, hii sifai kufanya hii, si ndio daddy? Sifai kufanya hii, nafaa nifanye hivi na hivi na hivi. So unapata umecreate environment mzuri, relationship yako na mtoto inakuwa poa kuliko ile unajua hata si kuchapa peke yake, hata the way unaongea, unaongelesha mtoto, hiyo kushoutia mtoto, unapata tuseme amepanda juu ya TV, ako huko juu. Sasa wewe unakuja unampata ako huko juu, ndio utafanya nini? Huwezi anza kumwambia wewe toka hapo juu, eh?
Unamwambia ruka.
Ama huwezi mwambia ruka, eh?
Ruka hapo chini.
Like there is a way unaweza ongelesha yule mtoto vizuri polepole.